Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa au. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini ya Kiislamu, kipindi ambacho tunajifundisha mambo mbalimbali na kukumbushana mambo ambayo yanahusiana na dini yetu na hasa katika mlango wa swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikuwa tukikumbushana kuhusiana na adhana pamoja na iqama, kukimu swala, na tukataja muadhini atapoadhini namna gani inatakiwa useme na ufanye, na dua namna gani takiwa uombe, na vile vile kwenye iqama muadhini atapoadhini vile vile akikimu sala, vile vile na ile maneno ya kukimu sala unaenda unayafuatiliza. Akikimu sala na we unasema kama anavyosema. Jana au katika kipindi kilichotangulia vile vile tulikumbushana kwamba adabu za muadhini na masharti yake mengi tulikumbushana katika kipindi kilichotangulia. Leo insha Allah tutakumbushana baadhi ya mambo ambayo yamebaki yanahusiana na adhana na yule ambaye anasikia adhana. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ambaye anasikia adhana, wakati anasikia adhana yupo ndani ya msikiti. Sasa anaruhusiwa kutoka au inatakiwa abaki? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapokwenda msikitini, yupo ndani ya msikiti wanatoa adhana, wakishamaliza kutoa adhana anachukua viatu vyake anaondoka, anaenda kusalia msikiti mwingine. Hili jambo linaruhusiwa kisheria? Ni kwamba ndugu zangu, ni jambo ambalo halifai, kwamba mtu anaposikia adhana basi haitakiwi kutoka kwenye hiyo msikiti ikiwa ameshaingia. Wanasema wanachuoni wa kwamba yustahabu idha dakhala almasjida fasamia almuadhin an yantadhir wa yujib almuadhin. Vile vile mtu anapoingia msikitini akamsikia muadhini yupo anaadhini, basi haruhusiwi au sio vizuri kuanza kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Asubiri muadhini akimaliza adhana ndiyo aanze kusali. Vile vile Mwenye kuadhini kamaliza adhana, alafu au yupo anaadhini, alafu ukaingia msikitini, basi sio vizuri kutoka ndani ya msikiti ila kwa dharura. Katika hadithi ambayo kaipokea Abi Huraira radhiallahu anhu wa arda, anasema Abu Huraira kwamba yahrumu khuruj man wajabat alayhi sala ba'da al-adhana fi al-waqti min masjid bila udhrin au niyati ruju' liqawli Abi Hurairah radhiyallahu anhu lirajulin kharaja ba'da al-adhana min al-masjid, akasema amma hadha faqad aswa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallama. Akhrajahu al-Imam Muslim. Kwamba ndugu zangu katika imani, mtu ambaye atasikia adhana halafu huyu mtu ni wajibu kuswali sala kwake, ni lazima kuswali sala ya jamaa. Amesikia adhana msikitini na yupo msikitini, basi hairuhusiwi kutoka. Abu Hurairah radhiallahu anhu siku moja amemwona mtu wameshaadhini, yupo msikitini, halafu anaondoka, anatoka nje ya msikiti anaenda. Akasema ya kwamba amma hadha faqad aswa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallama, ama huyu amemwasi Abul Qasim, babake na Kasim, ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa na mtoto anaitwa Qasim. Kwa hiyo sio vizuri ndugu zangu katika imani, unaposikia adhana na upo msikitini halafu ukatoka bila udhuru au nia ya kurudi. Udhuru labda udhu umekutenguka, sasa unatoka ndani ya msikiti unaenda nje kutawadha, ukimaliza kutawadha unarudi ndani ya msikiti. Au labda mtu alikuwa na maradhi, sasa akazidiwa akiwa ndani ya msikiti, huyo anaruhusiwa kutoka au akachukuliwa akapelekwa hospitali. Lakini bila hivyo ndugu zangu katika imani, sio vizuri mtu ambaye anasikia adhana yupo ndani ya msikiti halafu anatoka. Ni jambo ambalo sio zuri. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna jambo mtu unasikia adhana inatolewa kwenye redio, sasa utamjibu yule muadhini? Ni kwamba wanasema wanachuoni, ijabatul muadhin watardid mahu fil midhyaa, kumjibu muadhini na kukariri yale maneno yake anayoyasema ya adhana kwamba ni sunna katika redio. Kwa maana muda wa sala umefika, muadhini anatoa adhana, kwa hiyo inarushwa hewani moja kwa moja kwenye redio au kwenye television, basi wewe ambaye unasikia inatakiwa umjibu, umuitike muadhini. Akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe vile vile unajibu Allahu akbar Allahu akbar. Hizi ni fatwa ambazo wamezitoa wanachuoni wakubwa, akiwemo Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu, anasema ya kwamba anna al-adhana fi al-midhiya au tilfazi yujabu idha kana al-adhana fi waqti salah, kwamba adhana ambayo inatolewa kwenye redio au kwenye televisheni ikiwa ni ya kile kipindi cha swala na ikarushwa mubashara moja kwa moja, basi nitakiwa umjibu muadhini kwa umumi, yani kwa kuzingatia zile dalili namna zilivyokuja. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'tumul muadhina faqulu mithla ma yaqulu, katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim, kwamba muadhini mtapomsikia anaadhini basi mseme kama anavyosema muadhini. Na vile vile Sheikh Ibn Baz rahimahullahu katika fatawa yake, Fatawa Ibn Baz mujalladi wa 10, vile vile kazungumza masala kama haya, mujalladi wa 10 ukurasa wa 335 kazungumza hii fatwa ya kwamba adhana ambayo inatolewa kwenye redio au kwenye televisheni ikiwa ni ya kile kipindi cha sala, inarushwa moja kwa moja au inaadhiniwa moja kwa moja wanaipitisha, basi nitakiwa kumjibu muadhini. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo inatakiwa yazingatiwe au mtu anaweza akajiuliza, miqdar kam baina al-adhana wal-iqama. Adhana imeshaadhiniwa, hawajakimu sala, sasa tutakaa muda gani ili watu wakimu sala? Ni kwamba wanasema wanachuoni, zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakishamaliza kuadhini na ule muda wa kukimu sala, basi yani ule muda wa katikati, yani ni sawasawa na mtu ambaye anakula, akimaliza kula na anakunywa, akishamaliza kunywa, kama ni kupiga mswaki, kusafisha kinywa, kuondoa yale mabakibaki ya chakula, halafu anajiandaa ndio anaenda msikitini. Yani huu muda ndio muda wa kukimu sala, kwa maana ni muda baina ya adhana na iqama, kwa maana sio muda mrefu, yani takriban dakika 15 kama wanavyofanya baadhi ya misikiti. Yani dakika 15 zinamtosha mtu kula na kunywa na kujisafisha mdomoni. Kwa ni vizuri baina ya adhana na iqama papatikane muda takriban dakika 15, au baadhi ya misikiti huwa wanaweka dakika 20. Huwa inategemea na kile kipindi cha swala. Mfano ikiwa ni alfajiri, baadhi ya misikiti huwa wanarefusha kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alfajiri mtu anaposikia adhana inatakiwa kule kujiandaa, kuamka. Kama mtu labda amekutana na mke wake itabidi aoge, akimaliza kuoga avae nguo, atawadhe, ndio aende msikitini. Au ikiwa ni mida ya kawaida ya mchana, mfano wa dhuhuri, la asiri, isha, hapa labda takriban dakika 15. Na vile vile magharibi, baina ya adhana ya magharibi na ikama labda dakika 10 au dakika 5, ili watu wapate nafasi ya kuswali sunna. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu katika imani, pawe na faragha, pawe na nafasi baina ya adhana na iqama. Haya, tumemaliza masala ya adhana na masala ya kukimu sala. Sasa tumemaliza kukimu sala, kinachotakiwa nini? Ni swala. Sasa tunaingia katika swala moja kwa moja. Na sala, ndugu zangu katika imani, ina masharti yake. Kabla ya mtu kuingia ndani ya swala, kuna baadhi ya masharti, baadhi ya shuruti ambazo inatakiwa uzitekeleze kabla ya kufanya hicho kitendo cha swala. Haya masharti yakishakamilika, ndiyo sasa unaingia ndani ya sala. Masharti yenyewe ni mengi, tutayataja kwa umuhimu wake, japokuwa katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana baadhi ya masharti, lakini sasa tumeingia katika swala, ni vizuri tukumbushane japokuwa kwa mukhtasari, ili mtu aelewe kwamba mimi nikisifika na hizi sifa, nikiwa na haya masharti, ndio sasa ninaruhusiwa sasa kufanya ibada ya swala. Ili sala iwe kamili, ndugu zangu katika imani, inatakiwa Sala itanguliwe na haya masharti. Jambo la kwanza katika masharti ya swala, masharti ya kukubaliwa swala ya mtu, ikiwa hayo masharti hayatotekelezwa, sala ya mtu haikubaliwi, ni batili. Hayo masharti yakikamilika na sala ikikamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala yako itakuwa safi, sala yako itakubaliwa. Ni masharti gani? Jambo la kwanza, al-Islam, ni mtu kuwa Muislamu. Katika masharti ya sala, yule ambaye anataka kuswali ni lazima awe Muislamu. Kinyume cha Muislamu nani? Ni kafiri. Kafiri akiswali sala yake haikubaliwi, kwa sababu kafiri matendo yake hayakubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau amila ayi amali, hata akifanya matendo ya aina gani, akifanya jambo la aina gani katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali matendo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Tauba aya ya 17 ya kwamba makana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufri ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Makana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haifai, ni haramu kwa washirikina kuitengeneza misikiti ya Mwenyezi Mungu, kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, kuisafisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Haifai, ni makosa, ni haramu. Shahidina ala anfusihim bilkufri, hali ya kuwa wenyewe hawa washirikina, hawa makafiri wanafahamu ya kwamba wenyewe ni makafiri, basi hawafai kuitakasa, kuisafisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Ulaika habithat amaluhum, hao makafiri matendo ambayo wanafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakubali, anayaharibu, ni habaa manthura, ni vumbi tupu, hamna chochote, hamna lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi nnari hum khaliduna, na siku ya kiyama wataingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Furqan aya 23 ya kwamba waqadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura. Habari za makafiri, wamefanya mambo mengi, wamefanya mambo mengi, wakadhani ya kwamba wanatanguliza mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku ya kiyama wakilipwa hamna lolote, ni vumbi tupu matendo yao, ni sifuri, ni mkasi, hamna lolote, ni alama ya X katika matendo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa ni makafiri. Washirikina walikuwa wanasafisha Al-Kaaba, Makkah al-Mukarrama, wanaisafisha, wanaihudumia, wanawakirimu mahujaji na watu ambao wanafanya umra, wanadhani ya kwamba wanajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, hawa kwa sababu ni makafiri, habitat amaluhum, matendo yao hayakubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza katika masharti ya swala, ndugu zangu katika imani, ni mtu kuwa Muislamu. Kafiri akiswali sala yake haikubaliwi. Kafiri akifunga funga yake haikubaliwi. Kafiri akitoa zaka, zaka yake haikubaliwi. Kafiri akienda kuhiji, hija yake haikubaliwi, mpaka atamke kalimati tauhidi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, hana mshirika katika uungu wake, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake na ni mja wake na ni mtume wa mwisho katika huu umma. Hakuna mtume mwingine atayekuja zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Anakubali maneno haya, huyu anaingia katika Uislamu, akiswali sala yake inakubaliwa. Lakini kama bado atakuwa ni kafiri, huyu sala yake haikubaliwi. Mtu anaweza kajiuliza, sasa ikiwa makafiri wanawasaidia watu duniani, kama tunavyoona Msalaba Mwekundu, pakitokea sehemu kuna vita, basi wanakuja wanatoa misaada, wanawahudumia watu, wanawatibu watu, baadhi ya sehemu wanatengeneza mahospitali. Hao Mwenyezi Mungu hawalipi? Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba waman yamal mithqala dharratin khairan yara, yoyote ambaye atakayefanya wema hata ukiwa ni mdogo, sawa sawa na mdudu chungu, sawa sawa na sisimizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Kwa sababu gani hao makafiri wakifanya wema Mwenyezi Mungu asiwalipi? Naam. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenyewe wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawalipa. Kulipwa kwa makafiri sio kwamba eti hapa duniani hawalipwi, hapana. Hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawalipa. Makafiri wanalipwa hapa hapa duniani wanapofanya wema, wanapowasaidia watu misaada aina mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazidishia katika vipato vyao vya kidunia. Ndio maana inawezekana mtu akajiuliza, huyu ni kafiri, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, hamwabudu Allah, hamjui Mungu, mbona Mwenyezi Mungu anamzidishia mali zake? Naam, Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani. Lakini wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu anakupa hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba hawa makafiri ambao wanafanya wema, Mwenyezi Mungu anawalipa hapa hapa duniani, lakini siku ya Kiyama watakuwa hawana lolote. Sharti la pili, ndugu zangu katika imani, katika masharti ya swala ni al-aql, ni mtu kuwa na akili. Kwa maana kinyume cha mtu kuwa na akili ni nini? Ni almajnun, ni mwendawazimu. Kwa hiyo mwendawazimu ambaye ni punguani, ni kasorobo, akiswali sala yake haikubaliwi. Namna gani atamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa akili hana? Kwa hiyo katika sharti la pili la swala, al-aqlu, ni mtu kuwa na akili. Almajnun akiswali swala yake haikubaliwi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ya kwamba rufiya alqalamu an thalathatin, anil majnuni almaghlubu ala aqlihi hatta yafiqa, wa anil naim hatta yastayqida, wa anis sabii hatta yahtalim. Hadithi kaipokea Abu Daudi rahimahullahu katika sahihi yake, katika sunani yake, na vile vile Ibn Majah katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na vile vile sahahahu Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Irwa al-Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil. Imepokelewa na masahaba wengi. Kuna riwaya ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na kuna riwaya ya Abi Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minina, na kuna riwaya ya Abi Qatada radhiyallahu anhum wa arda. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kalamu haiandiki madhambi kwa watu watatu. Watu watatu hawaandikiwi madhambi. Mtu majnun, mwendawazimu, kasorobo wa akili, punguani, Huyu haandikiwi madhambi. Jambo lingine, mtu wa pili, annaim, mwenye kulala. Mwenye kulala haandikiwi madhambi mpaka akili irudi. Hata kama ukilala unaota ndoto mbalimbali, uko unafanya mapenzi na mtu fulani, unazini na mtu fulani, lakini kwa sababu umelala haupati dhambi. Na mtu wa tatu ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo atapofanya makosa haandikiwi dhambi mpaka akili irudi, au mpaka ahtalim, mpaka abaleghe. Abaleghe, akishabaleghe akifanya makosa anapata madhambi. Kwa hawa ni watu watatu ambao amewataja Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hawa kalamu haiandiki, kalamu haiandiki madhambi watapofanya mambo yoyote yale. Mwandawazimu akenda akikojoa msikitini hana dhambi, na hairuhusi watu wampige. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana akili. Mtoto mdogo ambaye hajabaleghe, huyu sio lazima kuswali, lakini inatakiwa awe anapewa mafunzo tadribat, anafundishwa kidogo kidogo namna ya sala, kurukuu, kusujudu, ili awe na mazoezi. Lakini akiacha, huyu hana matatizo wala hapati dhambi. Na mwenye kulala vile vile, huyu haandikiwi madhambi, hata akiota kama ipo anafanya kitu fulani kwa sababu amelala, huyu hana dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hii hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwandawazimu huyu haandikiwi chochote. Kwa hiyo katika sharti la pili miongoni mwa masharti ya kukubaliwa swala ni mtu kuwa na akili. Akili ikiwepo, mtu akiswali na akitekeleza ibada namna inavyotakiwa, ibada yake inakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hana akili, akiswali sala yake hamna lolote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni masharti mawili ambayo mwenye kuswali inatakiwa ayatekeleze: sharti la kuwa Muislamu na sharti la kuwa na akili. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vya mbele tutaendelea kukumbushana baadhi ya masharti mengine. Kwa leo insha Allah tutosheke na masharti mawili, kwamba mtu kuwa Muislamu na mtu kuwa na akili ni miongoni mwa masharti ya sala. Mwenyezi Mungu akipenda, vipindi vijavyo insha Allah tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo. Kwa haya machache insha Allah tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu katika ibada. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokea sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti watu mbele.